Of course anaitwa Baddest 47, mwite Badimani. Ngoma inaitwa Nikagongea ambayo iko nyuma yetu naisikiliza, unajua, yani ngoma ambayo ilianzia mtaani Karwan kwenye mitandao ya kijamii, Karwan vile vile kwenye radio station, Karwan mpaka kwenye TV station na kwenye platform zote duniani.
Safi.
Unaona bana eh?
Na kwenye maklabu pia
Eh, yes, lakini baadaye jamaa kama akaona hivi watu wameelewa hivi, akaamua alete ghetto.
akapiga
Baada ya ghetto jamaa tukaona kimya.
geto geto,
Vipi mzee, mbona tuoni video na nini na hamna chochote ambacho kinaendelea?
hakuna chupa. Atuambie, atuambie.
Umenielewa eh? Ngoja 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 tumcheki Baddest hapa bana bana bana, wewe si upo hapa bana, kwani tuandikie mate bana, wakati wino huo upo wino bana.
Okay, atuambie.
Ngoja kwanza, ngoja Baddest.
Yeah. Hello.
Bana, mambo vipi?
Kabaka.
Bana Gray hapa Ruvuma FM kakako.
Wa? Ruvuma FM.
Yeah man.
Eh, niambie hivyo.
Bana, tunataka tupige story pia kuhusiana Kagonge pamoja na Ghetto. Uko tayari tupige story?
Ah, sasa hivi au?
Sasa hivi.
Ah, poa poa. Niambie.
Okay, haina noma.
Kama kawa mzee.
Sasa story kwamba inaanzia kwenye ngoma yako Nikagongee mzee, kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli ilifanya vizuri, ikaenda na sehemu nyinginezo pia ilifanya vizuri sana, unajua eh. Na baada ya hapo tumeona pia kama ni ngoma fulani ambayo bado endelea kutrendi kwenye social media mbalimbali na kwenye kwenda kwenye radio, kama ni ngoma ambayo ilichelewa kwenda kwenye radio hivi, yani kwenye media, isipokuwa tulikuwa tunaona mtaani tu. Kwa nini ilikuwa ni trendi sana mtaani kuliko kwenye media mzee? Nikagongee.
Ipo kwenye media inapigwa, kila media inapigwa.
Okay.
Uzuri watu wa media wamesupport. Ipo kwenye media.
Mm. Mm.
Ila mara ya kwanza wakati naitoa nilikuwa sijaifanyia media tour. Kwa hiyo ilikuwa nasikika sana mtaani, ndio maana ngoma inaonekana ni ngoma ambayo imetoka mtaani.
Mm. Ah, kumbe. Sasa hii ghetto mbona video hamna mzee mpaka leo?
Yaani lengo langu hata hivyo sikutaka kabisa niitoe, ndio niachie video moja kwa moja.
Ah. Okay, sawa. Sasa hii inayokuja ambayo unazungumzia kwamba utaachia pamoja na video Nikagongee, ni kolabo au uko peke yako? Manake tumeona hizi mbili umekuja peke yako.
Surprise, wasubiri surprise mashabiki. Kibao, unaweza kukuta niko na mtu mkubwa sana.
Ah. Ah, okay. Na production kwa sababu najua ni ghetto producer ni mwenyewe pamoja na Nikagongee producer ni mwenyewe. Hizi zinazokuja sasa hivi umebadilisha studio ama umebadilisha producer?
Ah, ndio maana nimesema kuna ma surprise hapo, inabidi mashabiki zangu wasubiri.
Ah, sasa mzee tumesikia unaishi Tukuyu kule Kyela, sijui Mbeya Green City kule, wengine wanasema unaishi Dar es Salaam na nini. Tujue sasa hivi unaishi Tukuyu ama unaishi Dar es Salaam?
Ah, sasa hivi bado nipo kwenye tour kwanza, nahisi nikimaliza tour nitawaambia niko wapi.
Ah, kwa hiyo kimaliza tu tutuambie kwamba sasa hivi unaishi wapi, Tukuyu kwenye ndizi ama unaishi wapi? Ona bana eh. Sasa mpango wako leo na nini bwana Baddest Man? Ngoma mpya tunasubiri sana bwana. Yaani umetuambia video, umetuambia surprise, tumeona pia ngoma kadhaa zimeenda hizi mbili. Ngoma mpya mzee.
Kila ngoma nyingine wiki hii, yani ngoma ziko kibao, ziko store za kutosha.
Ah, kwa hiyo wiki hii hapa, yaani leo ni Jumanne mzee. Mimi nitakutafuta wiki hii kiisha hii. Kiisha na kutafuta. Sasa raia wanaelewa lakini mziki ambao unafanya.
Wanakubali sana mwanangu, yani raia hawachoki, wanakubali. Unajua kuna kitu tumekuja nacho tofauti, ndio maana raia wanaelewa.
Mm. Na vile ambavyo wanaimba kama swaga za Kenya hivi haisumbui.
Hizo comment za Kenya nimekutana nazo nyingi sana, hata hainisumbui kwa sababu najua mwisho wa siku watu wakiangaliaga video wanakuja wanajua kama ni Mtanzania.
Ah, watu wanaelewa japokuwa wanaimba kama Kikenya Kenya hivi, lakini watu wanaelewa mzee. Sasa social media, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, kwenye YouTube pia watu wataka wajue unafahamika vipi, kwa jina gani?
Napatikana Baddest 47, yani BADEST_47 Instagram, alafu kwenye YouTube na anaweza akasubscribe account yangu BADDEST 47, Baddest 47.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Ah, okay. Tukamilishe basi bwana, raia kutoka Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla bwana wanakusikiliza bwana. Tukamilishe, unawaambia nini mzee?
Na nipenda kuambia kwamba wazidi yani wanifollow kwenye account yangu ya Instagram, wasubscribe account yangu YouTube ili tuendelee kushare ngoma.
Eh.
Unajua tena.
Haina noma.
Sawa mzee. Bana, poa poa bwana Baddest.
Poa poa bro.
Haina noma. Bana, tumekamilisha na Baddest 47. Umeona bana eh?
Yes up.
Umesikia kile ambacho amezungumza.
Tumesikia raia wote ambao sasa hivi wametune 91.7.
Wewe pia umesikia.
Mimi nimesikia.
Amesema wiki hii
Chuma lingine linadondoka.
ngoma mpya. Mimi wiki hii kisha tamtafuta. Naambia Baddest ye. Ah bwana wewe.
Unazingua mzee.
Wiki imeisha mzee.
Leo Jumanne unajua eh? Acha tuone, acha tuone.
Haina noma. Exclusive interview, brand new singles zinafuata. Chemical ameshanitumia ngoma yake.
Yes up. Takuja kusikiliza.
Kwa good news. Soon baada ya mapumziko yafuatayo. Yaani soon unasikiliza ngoma inaitwaje? Utasikiliza. Lakini pia raia kutoka Mbinga tuko nao pia.
Okay.
Wewe kuachia ngoma mpya.
Sana sana, sure, sure.
Umeelewa eh? So nikagongea unasikiliza. Tarudi hapa.
Flaga, Badi Swagi yupo, Oya KB nawe upo, Lady Modi naye kumbe yupo. Asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee bebe, sijui nikagongee banana